Tunacheza mfafa mazoezi vizuri kabisa.
Na jukwaa limeonekana likikushangilia pindi ambapo umefanya ile saving, lakini pia mwitikio wa mashabiki hapa uwanjani unaonaje?
Ni surprise. Mwitikio mzuri yani katika hii misimu minne iliyopita na huu msimu wa tano, kidogo una mwitikio mzuri tofauti na zile zilizopita. Mimi nilikuwa zote, zingine zilikuwa mwitikio sio mkubwa, lakini according inavyoendelea mwitikio unakuwa mzuri, watu wanakuwa wengi na vizuri, watu wana enjoy kama hivi, kina Mario anacheza, kina Tunda anacheza, kina nani anacheza. Mtu anaona kitu ambacho hajawahi kukiona. Yes.
Tunda anakuambia leo umetoka na clean sheet leo.
Leo kama Manula tu. So Diarra Manula.
Bwana, kuna shuti moja alipiga Samatta ndugu yangu leo ukatoka nalo ndugu yangu.
Nilikasirika kwa nini hajalenga goli. Maana lile ndio nipa usajili lile, yani lile ningeondoka na lile. Afu ile stamina, nimwambia lile ilikuwa stamina ondoka nao moja kwa moja. Mimi nimesikitika sana kwa nini ile mpira umeenda nje.
Tunda uwezo bwana, golikipa bwana, watu wana ndio fani yako, watu wanakuambia ukitoa muziki au golikipa ulikuwa uko vizuri sana.
Yeah. Yes, kutoka muziki mimi nilikuwa goalkeeper, nimecheza Manyema, nimecheza Friends Ranger, nimecheza ligi daraja ya kwanza, nimecheza, lakini naona muziki kidogo. Nimeona muziki, nimesucceed kwenye muziki, nikaona bora niendelee na muziki, mpira nikaachana nao. Lakini tunafanya mazoezi kina Ajibu wale wakimaliza ligi zao, tunafanya mazoezi kina Ndemla, kina nani na kina Alikiba, tunafanya mazoezi. Japo sio mazoezi ya serious za kushindana kwenye ligi, lakini mazoezi ambayo usisahau ambacho kimekukuza.
Kwa kuwa na ndoto ya kuchezea labda wekundu wa Msimbazi kipindi hicho.
Bana, Metacha kanigia gloves. Kaniambia bwana, kwanza leo bwana rudi tena ulingoni, pambana na watoto wadogo. Kwa hiyo naanza mazoezi serious soon. Mgosi kaniambia punguza kidogo, punguza sio sana, punguza kidogo. Kwa hiyo
Urudi mzigoni.
Tumemuuliza Samatta kwamba umemwona Tundamani pale kipa yupo, katuambia kipa yupo ila apunguze weight kidogo.
unaona sasa, kwa hiyo yani yeye anajua kwamba yule Tunda ni kipa kweli. Ndio maana alivyopiga pale kapiga kama kuna kipa kweli. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba niligundua kwamba zoezi hapa ni mwili. Nimegundua sitakuwa kama Abdu Kiba. Kwa hiyo nitapungua. Kwa Abdu Kiba na kitambi kimekuja kikubwa sana. Kwa hiyo point kubwa nitapungua kidogo, ni kwenye 75 hivi, 78 hapo fresh.
Bwana Tunda, tumeona msimu umemalizika wa ligi ukiwa moja kati ya shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi, lakini pia msanii pendwa wa wanasimba. Wanakwambia mpaka sasa hivi Simba msanii kabla yake mmoja Tunda Mani tu, wengine wote wakubwa wamehama. Kauli hii ambayo inazungumzwa kwa sasa hivi, kuna kipi cha ukiongea?
Kitu kikubwa ni kwamba mshabiki ambaye anahama, huyo sio mshabiki, huyo mshabiki mandazi. Mshabiki wa mpira huwezi kuhama. Utalia na timu yako, utasononeka na timu yako, utajua nini, kwa sababu mpira una matukio katili sana. Simba tumekuwa msimu mibaya miwili, msimu ulioisha na msimu huu ulioisha tena, tumekuwa msimu miwili ambayo kiukweli kabisa wana Simba hawajaenjoy kabisa. Kwa point kubwa viongozi wameona. Nafikiri sasa hivi hatutaki kabisa mtu ambaye tunabeba huyu noma, tunataka mtu atuletee mtu ambaye kila mtu ashajua kama bwana huyu jamani noma, tuletee mtu ambaye watu washamuona, kwa sababu wenzetu wamesajili mtu ambaye watu washamuona. Aziz Ki kaja hapa kafanya balaa, amemuona. Amemuona sijui yule Diarra amefanya sijui huko kwenye mambo kwenye mashindano sio ya AFCON sio kaona. Yaani kila mchezaji ambaye amechukuliwa na watani wetu ni mchezaji ambaye sio kuja kujaribu, ni mchezaji ambaye anakuja kupambana. Kwa point kubwa tumejifunza hilo pia. Kwa point kubwa ni kwamba sisi sasa hivi tunatafuta wachezaji ambao sisi watakuja kupambana, sio tena kuja kuwatest katika club kubwa kama ya Simba Sports.
Tumeona Manara aliposti ya kwamba Diamond, Harmonize, Rayvanny wote wamekuja kwa upande wa wananchi, lakini mmoja akaja akakomenti pale Tunda naye akasema Tunda ndo nani? Yani kama Haji hakujui. Uliona ile
Haji sitaki kumzungumzia, mke amemshinda. Mtu ambaye mke tu kashindwa kumhendo, sitaki kuzungumza naye.
lakini ulipoiona ile comment yake
Lakini ile comment nilivyoiona nilisikia, kwa sababu nilijua tu yani yule pale yule anataka kusamehewa ujue, kwa sababu yule hajakamilika. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mimi nilimwangalia, kwa sababu mimi hadi mchango sijui harusi sijui nini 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 tuna chat nini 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 nini, alivyohama tu kwenda kwa watani. Kuna siku nilimtumia ngoma yangu kwa posti, nilivyomtumia akasema mimi si posti bwana, mpe Bunjaku. Bunjaku nilisikia shoot nikamtumia Bunjaku, Bunjaku akasema ni posti, nikamwambia usiposti wala nini, achana naye.
ilikuwa inahusu nini? Inahusu nini?
Nimtumia tu swala la ngoma yangu mpya natoka sio nini nini, je teaser za ngoma, nimtumia ile post Instagram hiyo, akanipa akanijibu bwana wewe kila siku unatukana sio na nini Nikasikia shoot nikamtumia Mwijaku, mpe kina Mwijaku huko.
Si ndio manani wenzako, yani kaongea neno moja hivi la kimiausho. Ah, mimi sikumjibu ile message, nika screenshot nikamtumia Mwijaku. Mwijaku angalia ni post hapo. Kaambia usipost wani, nachana naye. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye ni yani anajivisha wana sports lakini sio mwana sports. Mwana sports hawezi kuongea vitu vya kishamba kama hivi. Nakutana na kina Ally Kamwe wanaongea vitu vizuri tu. Yani maisha kwenye mpira, mishi katika mimi engineer na mshikaji wangu. Chini tuko wote Magomeni tunacheza mpira wote, ni mshikaji wangu. Kwa siku nimekutana naye tunataniana, ah wewe nini wewe? Kuna milioni hapa, mtaje nionyeshe namba mo. Namba hii hapa namba mo. Onyesha message, message hiyo chukua milioni. Yani tunataniana mpira nje ya mpira. Kama mrafiki mwezi kuwa maadui nje ya uwanja. Kwa sasa kuna watu wameingia kwenye sports alafu wanajiita wana sports, alafu wanahamasisha vitu ambavyo sio vya kisports. Mimi nimemshusha sana. Mimi siwezi kuniambia leo unamjua Ally Kamwe, mimi simjui Ally Kamwe. Sio sawa. Hata kama wanajua labda itakuwa jokes tu. Lakini sio eti kwamba eti serious. Sababu mimi nilipomtumia ile post ndio nikaona huyu yuko serious na ile swala. Kwa sikutaka hata kubishana naye. Kwa mtu kama huyo mimi sitaki hata kumzungumzia hapa, nilikuwa sitaki kumjibu. Lakini kwa heshima yenu tu nikasema nijibu. Maana sports ndio maana unakuta Mo Dewji. Yule jamaa bonge la mtu. Anaposti bwana, ongeleni watani, mmeshinda, sio ongeleni nusu finali mmeshinda, ongeleni watani. Sasa ile sports ndio ilivyo. Ile sio vita. Lakini kuna mtu yani akizungumzia, yani akiwa upande wa pili akizungumzia upande wa pili, anazungumza kama vile yani kama tusiongee tena. Sasa hizo sio sports. Ndio maana unakuta hata timu za taifa hapa hazifanye vizuri kwa sababu tayari tushazigawa kwenye matabaka. Sio sawa. Au hata timu ikienda kimataifa unakuta ushirikiano mdogo kwa sababu wasemaji tu hawa, wasemaji hawai fair katika sports, wanakuwa kama vita, sio wanamezeshwa, sio wana akili zao wenyewe, yani nimeshinda kuelewa.
Msimu utakaofuata Ahmed Ally amezungumza, amesema kwamba usajili unaenda kufanyika ni wa tishio, umeme sijui utakatika. Unawapa hamasa gani wana Simba Sports Club kuelekea msimu unaokuja ili muweze kufanya vizuri?
Na sio yeye tu. Mashabiki wote wa Simba sasa hivi hawataki kuona any mistake. Yaani sasa hivi yani mimi ni kipenzi cha mashabiki. Viongozi sasa msiponipenda mtajua wenyewe, mimi rafiki yangu Mo wenyewe. Lakini there is no excuse kwenye usajili wa mwaka huu. Yaani hatutomsamehe kiongozi wowote yule. Tuko na usajili mbovu mfanyika straight, tunamtoa mtu kinoma noma, hamna sio eti taasisi, hautaki kujua taasisi, hatutaki kujua na nini. Toka toka toka, tukufai tukufai, kila pembeni. Hatuna excuse kwenye usajili wa mwaka huu kwa sababu tushaumia miaka miwili, hata kuumia tena tena. Yes.
Panga lililopita wachezaji walioondoka mpaka hivi sasa, unadhani nani bado anahitaji kupigwa panga pale?
Ah, mimi siwezi kusema nani apigwa panga. Ile benchi la ufundi linajua. Mimi rafiki zangu wengi wachezaji wa Simba, wengi wachezaji wa Yanga. Ndio maana umeona hapa tunaongea na kila mtu. Lakini point kubwa ni kwamba viongozi watakiwa wakae, watafakari, wajue nini cha kufanya. Yaani huyu afai atolewe, huyu anafaa aachwe. Yes.
Shukrani sana.